Hatimaye sasa, mtazamaji, tunaikamilisha season yetu katika episodi hii. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Hii ndio episode ya 24. Sasa ndio tunaelekea ukingoni. Baada ya episodi hii basi sinema itakuwa ndio imekwisha. Basi anza kunifuatilia hatua kwa hatua upate kuona sinema inakwisha namna gani. Basi bwana mkubwa kama kawaida yake huamka mapema alfajiri, akaenda basi kuvua samaki. Lakini kwa sababu basi wanaishi eneo la kijijini kabisa, mkewe mara kwa mara hupenda kufanya usafi. Na leo basi alikuta baadhi ya vitabu ambavyo mume wake alikuwa ashajipanga kwamba atavitupa. Alifanya maamuzi ya kwenda kutazama kidogo kuna kitu gani ndani ya vitabu hivyo, au basi ni vitabu ambavyo vinahusiana na nini. Na kila alipotazama katika kurasa katikati, alipata kwamba mtu huyu ambaye basi ni Mr. Hokuto, mumewe, ni mtu msomi sana na ni mtu ambaye alikuwa makini kwelikweli katika kuhakikisha anapata maarifa ya kina kuhusu kazi anayoipenda. Jamaa alikuwa ni mchumi kwelikweli, mtu ambaye basi ni mtaalamu katika masuala ya kiuchumi. Elimu yake aliipatia huko nchini Marekani na alirudi mpaka Tokyo kuhakikisha kwamba ataitumia katika kuendesha makampuni ya familia yao. Basi mkewe alifanya maamuzi, akaamua kumfuata mahala ambapo alikuwa ameketi nje ya nyumba yao.
もう 捨てちゃうの？
ああ。
Alimuuliza, vipi, una mpango wa kuvitupa hivi vitabu? Jamaa akasema, mimi sivihitaji tena.
学 生の頃からの愛読書で。
Si uliniambia kwamba ulikuwa ukivisoma mara kwa mara ulipokuwa chuo? Na nimeona umeandika notes kwenye karatasi kadhaa.
いいんだよ、も
Basi jamaa akamwambia havina haja tena hivi. Kwa kweli jamaa alionesha wazi ya kwamba alikatia tamaa kabisa mazingira ya kuendelea kuwa kule mjini.
ねえ、
Mke wake tangu awali alishatuambia kwamba haridhishwi.
仕事とかそろそろ考えた方がいいよね。
Sasa akamwambia basi jaribu kufikiria namna gani utafanya kazi.
う。勧められたよ。悪く
Akamwambia kuna mtu mmoja ametushauri kwamba tufungue supermarket, duka zuri ambalo wewe utauza pale.
ない小さ なあるしな。
Nafikiri hata hivyo tukifungua basi tufungue tu duka dogo,
ここで取れる。
sehemu ambayo pia kutakuwa na viti vichache kwa ajili ya baa.
私が料理するの？
得意だろ、そういうの。
うん、いいかも。
だろ？
Basi alimuuliza mkewe, wewe si unapenda kupika? Unaonaje basi tukifanya hiki kitu? Mkewe kusema ukweli alimuitikia tu, lakini ukiona uso wake tu hivi unaona tu kabisa ni kuna namna fulani hafurahishwi.
さあ、元みたいに会社を起こすこと。
Sasa akamuuliza, hivi umewahi kuwaza labda pengine kurudi kuendesha ile kampuni tena?
ビジネスの世界に戻ったら、
Anasema kama nikirejea katika ulimwengu au dunia ya biashara ni kama narudi tena kupambana na Mamiya Group kwa mara nyingine tena, yaani ile kampuni ya babu yake.
いうことない。俺はお前と一緒にいればそれでいいんだ。
Sasa huwa anapenda kutumia umsemo kwamba kwa sababu wewe uko pamoja na mimi, mimi naona tuachane na hizo mambo za mali na kila kitu, mimi naridhika nikibaki kuwa na wewe. Mkewe alikuwa ni mtu wa kutabasamu tu, lakini amani alikuwa hana kabisa. Ngoja nikusemeshe kitu ambacho kitakusaidia kutokana na uzoefu niliokuwa nao na mambo ambayo nimeshawahi kupitia, mtazamaji. Ikiwa wewe ni kijana, unapokutana na mdada, anapokutana na wewe katika hali fulani, hakikisha uta maintain katika hilo eneo siku zote. Sio aina yote, sio wanawake wote huwa wanaelewa kitu kinaitwa dynamic, kwamba ukiacha hiyo kazi bado ataendelea kukuelewa. Kuna uwezekano amekupenda kwa sababu ya upambanaji wako kwenye hilo eneo. Siku akiona huendi tena kazini, kuna uwezekano mapenzi yakaisha na kila kitu kikabadilika.
あなたは
Ichukue hiyo. Sasa leo mwanamke aliamka alfajiri akasema, mimi naona ni afadhali nimwache nirudi zangu mjini.
さな方す。でも
Ninachojua mimi nilimjua kama mtu ambaye alikuwa ni mtu yuko juu kabisa, maisha mazuri, gari kali. Umeona? Sasa mimi moyo wangu umefanya maamuzi. Kwa hiyo basi binti akaelekea katika kituo cha treni, yuko pale tayari kwa ajili ya kusubiria treni asepe.
Baba Kijacho yeye amelala tu, hana habari, mkewe kashaamsha yani mapema tu. Ah, hakika ukilala na mwanaume kama huyu kwenye nyumba, huko ndani majiko yameibiwa, kila kitu kimeibiwa, yeye kalala tu. Sasa mwanamke wake alishaamka akasepa, sijui alidhani yuko wapi. Na unaweza kuona aliacha na pete hapo akaondoka zake. Alitoka nje akatazama kila upande, basi akaona hakuna cha kuhangaika, yani haoni mtu. Naweza kusema namuelewa huyu jamaa kutokana na historia ya ukuaji wake, kwa sababu mama yake aliuawa wakati ambapo basi bado jamaa alikuwa ni mdogo kabisa, akiwa na umri kama wa miaka 5 hivi. Anaogopa sasa, hii familia yake ni familia yenye tamaa tamaa za mali. Akaona sasa hapa akiendelea kukaa mjini na vile anavyosukumwa sukumwa barabarani, mara sijui kachomwa kisu, akaona hawa watakuja kumuua na mtoto wake pia ajaye.
問題はない。
Basi kumbe huyu binti alitoka kaenda mjini, kafika kwa mzee wake kwenye familia. Akasema ikiwa huyu mtoto atakuwa wa kiume au wa kike, mimi nilichoomba katika barua niliyokuandikia hapo, naomba nisitamkwe wala nisitambulike kwamba mimi ni wa ukoo wenu.
を与えて彼を。
Na kwa kuomba hivyo, ningeomba tu ukubali kumrudisha mwanaye, yani mtoto wenu, yani anamuomba mzee amrudishe mjukuu wake kuendelea kuwa mrithi wa ile familia, mrithi wa zile mali. Unajua mirathi imeandikwa kwake.
やっぱり血は争えんな。
Mzee aliposikia hayo maneno akamwambia, yani wewe unafanana na yeye kabisa.
た
Unafanana sana na Yuko. Yuko alikuwa ni bibi yake na huyu binti.
私の遠縁だった。
Mzee anasema tulikuwa na kama kaundugu kwa mbali sana.
自分から身を引い
Kwa hiyo mara kwa mara nilipokuwa nikifikiria kuhusu maisha yangu mimi, yeye alikuwa anaona kama, kwa hiyo unaelewa, yani unafanana naye kwa vitu vingi sana.
は帰らない。
Unajua, nikwambie tu hakuna awezaye kubadilisha yaliyopita.
これからのことだ。
Lakini sasa ni muhimu kuangalia tunayoyatazama kwa sasa.
奥
Kama basi umejiandaa kwa ajili ya hiyo,
力希望に沿うように。
nitajitahidi kufanya kama ulivyoniomba, kumrudisha Hokuto.
その前にもう一つだけお願いがあるんです。
Akamwambia, lakini pamoja na yote bado kuna jambo moja ambalo nataka nikuombe.
北斗の命を狙ったのが誰だったのか。
Yoyote basi ambaye bado anataka kummaliza Hokuto, yoyote ambaye anataka kumuua, ikiwa unamjua naomba uniambie.
世間でも中では分かっていることなんですよね。
Sitosema popote. Sinajua, bila shaka utakuwa unajua kwamba ni mtu wa ndani ya familia yako.
北斗に謝ってほしいんです。そして
Ningetamani sana kufahamu, na wewe ndo mtu pekee unaweza kuniambia.
そんなことが
Mimi barua niliyoandika imesha guarantee kwamba hivi vitu.
悪いが
Mzee akasema hapana, kwa hilo kwa kweli mimi siwezi kufanya. Huyu mzee aliamua iwe siri. Akamwambia binti, tafadhali ondoka.
したら私この足で新聞社に行って、
Basi Chiwa akamwambia kama ni hivyo basi mimi nitaenda kuwachafulia kwenye gazeti.
そ れでも今北斗にも失うものはもう何もない。
Mimi wa sasa na Hokuto wa sasa hatuna cha kupoteza tena.
沙織さん。
Cha ajabu, Miss Saori-san akatokea bwana akiwa na kisu. Inaonyesha hapa wazi alikuwa ameshajipanga kufanya lolote litakalowezekana kumdhuru Chiwa. Sasa mzee leo alishuhudia, yani kila kitu anashuhudia hapo hapo. Hakika mtazamaji, hata binti mwenyewe alibaki ameduaa.
違いますか？
あ、今。
Sasa Mr. Hokuto naye ndo anafika hapo nyumbani, anamkuta Shizuka, dada wa kazi. Akaulizia kama mkeo amekuja hapo, akaambiwa ndio. Basi alipanda ngazi kwa kasi sana akijitahidi basi kwenda kumuokoa mkewe. Hakuwa anajua mkewe ameenda huku kufanya kitu gani. Basi mchizi alikuwa yuko tayari, heri adhurike, lakini si mkewe. Basi Saori, tunaona hapo aliyetokea ni mumewe. Mumewe sasa ndio huyo anaitwa Satoru.
ちょ、大丈夫か？
Satoru ni baba yake mdogo na kijana hapa. Vipi, uko sawa?
って るだろう。
Anamwambia ndio.
夫婦なんだ。
Ulijuaje niko hapa? Akamwambia mimi si mumeo na wewe si mke wangu. Kwa hiyo jamaa alijua tu kwamba huyu atakuwa alielekea kwetu kutokana na yale maswali aliyokuwa akimuuliza. Chizi ana akili sana. Akaona ile karatasi Na makubaliano ambayo alikuwa kama binti ameyaweka ili kusudi basi kuhakikisha tu future ya huyu jamaa haiharibiki.
にしようと思って。
Maana yake alimkuta ni mtu mwenye mafanikio na nini. Sasa kwa sababu yake mchizi akaacha kila kitu.
お前とは別れない。
Sasa jamaa anamwambia pamoja na lolote litakalotokea, mimi sitokaa kamwe nikakuacha. Basi mkewe akamwambia sawa.
許してくれ、北斗君。申し
Basi baba mdogo akasema tunaomba utusamehe sana, mimi naona aibu kabisa.
のしたことだ。
Mambo yote ya hovyo yalifanywa na mke wangu.
この前の
Vyote vilivyotokea katika kipindi hiko cha nyuma, mke wangu ndo alifanya.
だけではマミ
Mama yule akaanza kuongea, wewe ulikuwa mtoto wa nje tu, Takayuki huenda pengine mimi sijui kilichotokea. Sasa umekuja huko kutoka Ulaya unakuja unachukua kila kitu hapa. Sasa akiwa anazungumza hayo maneno, mumeo akamwambia hebu funga mdomo.
アメリカに留学した
Wewe hujui kwamba Hokuto alienda kusoma huko Ulaya?
火を継いでもら
Huyu ndo mtu pekee ambaye angeweza kuirithi mali ya mzee, na ndo mtu pekee ambaye hata tulipojadili na baba na baba yake pia, kila kitu kilikuwa kinaonekana kwamba huyu ndo mtu pekee ambaye angeweza kutufikisha mbali kwa elimu
親父とで話、
あんたやマサ
alionayo. Mzee sasa ikabidi na yeye kuongea, akasema ukweli ndio huo, hatukutaka kukuambia, lakini kila kitu kilikuwa kinaonekana wazi. Kwa nini lakini basi umpe maisha mtu mwingine wakati mtoto wetu, mtoto wao anaitwa Takayuki, ndio yule kijana anayevaga miwani, tamaa nyingi sana. Sasa nasema unaacha kumwazia Takayuki.
最初か
Akamwambia umuoni mtoto wetu jinsi alivyo wahovyo?
ら考えない
Ni mtu mharibifu, mtu mwenye tamaa, ni mtu ambaye hawezi kuaminika hata unapompa kazi ya kufanya.
なやつがの果てにお前までが、
Mimi binafsi hata naogopa kwa kumpa kampuni mtu mpuuzi kama yule. Ni afadhali tumpe Hokuto.
お前をずっと尾行してたんだ。
Nimekuwa nikiogopa mara kwa mara unaweza kumdhuru Hokuto na mkewe, na ndio maana mara kwa mara nimekuwa nikikufuata kila unapoelekea. Ndio sasa binti Chiwa akakumbuka maneno mzee wake au baba yake aliyomwambia kwamba amekuwa akimwona huyu Satoru katika mazingira ambayo basi ni ya jirani jirani na nyumbani kwa Mr.
には関連企業怖い。
Hokuto. Akamwambia hii kampuni na mali zote ambazo ziliachwa, tuna wafanyakazi karibu 10,000.
何千何万は
Hakuna mtu yoyote ambaye mimi namuona ana uwezo kukuzidi wewe.
ない。
Ni wewe tu peke yake ndio una uwezo wa kuendesha makampuni yetu. Sasa akamwambia nakuomba tafadhali rejea katika kampuni. Hii ni kusema katika kipindi kifupi tu jamaa alichoacha kila kitu akaondoka.
いいだろうな。
Yaani wamekiona cha mtema kuni. Makampuni yalikuwa yanavurugika, mambo yanaenda hovyo hovyo. Mzee akasema mimi niko tayari hata kuacha hata kuwa manager katika kukuomba radhi kwa kile mke wangu alichokifanya, na kuomba tafadhali kubali maombi yangu.
よねえ、あなたねえ。
Mkewe naye tamaa tamaa kama za mwanae, unaweza kuona akaanza kumwambia sasa Takayuki mwenetu nini kitakachompata?
ユキを本社に戻して。
Nini kitakachompata? Alipigwa bonge moja ya kofi. Kaa kimya wewe.
殺してんだぞ。
Unaendelea kuua watu kila siku tu, kila siku unaua watu.
これ以上喋ったら お前の手引っ張って。
Sasa wewe ongea tena. Nakwambiaje? Mimi mwenyewe nitakupeleka kituo cha polisi. Funga mdomo. Da, mama wa watu ikabidi atulie hapo chini. Bwana kofi hilo si he. Kuna makofi fulani yale linatanuliwa hivi likiganja hivi. Sasa huyo mbaba ana mkono ligumu hivi. Kuna kofi inaitwa kelebu. Kwa hiyo mama alipigwa ile kelebu. Mpaka saizi masikio yale yameziba kabisa. Mzee akasema mimi nafikiri chochote utakachoamua Mr. Hokuto mimi nitaheshimu tu. Mzee mwenyewe anamwamini sana kijana, lakini mzee pia ni mtu fulani ambaye hajawahi kukaa upande wowote wa hovyo. Anawatreat watoto wake kwa heshima na hana upendeleo kwa mtu yoyote. Kwa hiyo licha ya kwamba huyu Hokuto alikuwa ni kijana fulani wa mtoto wa nje, amezaliwa sawa ni wa nje, mama yake akuwa ni mtoto mke wa ndoa, lakini bado ni damu yao, kwa sababu mtoto wa kwanza wa huyu babu ambaye basi jina lake ndo alikuwa anaitwa Seiji, wote tulimuona wakati akiwa anaugua ile saratani, basi ndo aliyemzaa huyu.
全てを知っていた。
Sasa leo Hokuto anamwambia, kwa hiyo babangu kumbe alikuwa anajua kila kitu, sio?
選んだんですね。
Na bado akachagua kukusamehe, sio? Basi Satoru ambaye ndio baba yake mdogo akamwambia ukweli alikuwa ni maamuzi magumu sana kwake, lakini aliyafanya yote kwa ajili ya familia na kampuni.
トップとしての的な恨みより、
Kwa hiyo unataka kuniambia yeye alichagua biashara na sio mambo binafsi ya kifamilia?
そしてその上で。
Alipomsemesha namna hiyo,
私に会社を引き継がせようとした。
akamwambia kwa hiyo kumbe aliplani kwamba anataka mimi niendeshe makampuni yetu, sio? Akasema ndio. Basi jamaa akakumbuka maneno ya mzee wake. Mzee wake alimsemesha wakiwa wawili tu siku ile ya mwisho ile. Akamwambia unajua, mwisho wa siku sikuweza kabisa kwenda kinyume na familia, lakini sasa wewe umekuwa, wewe sasa ndio unaenda kuchukua kila kitu na nakutaka wewe, ikiwezekana fanya kinachowezekana. Mimi naamini unaweza. Mzee wake licha ya kwamba aliwataka, aliwasamehe na kila kitu, bado alikuwa anaamini revenge mtoto wake ndo mtu mwenye kuweza kuifanya.
引き受けようと思います。
Basi akamwambia kutokana na maombi ulioniomba, mimi niko tayari sasa kukupokea.
沙織さん、あなたが母にしたことを私は一生許し、
Alimfuata yule mama akamwambia, kwa kweli kwa yale uliyoyafanya kwa mama yangu sintakaa nisahau.
チワとお腹の中の子に。
Kutokana na sasa kwamba nina mke na ni mjamzito, naomba uniahidi kwamba hutomdhuru.
はい。
Mama akasema sawa.
どうか、高之を許してもらえませんか。
Basi kama utakumbuka mara ya mwisho babu alimpaga Takayuki adhabu, akamtoa nje ya mji akampeleka mbali sana kutokana na tabia zake. Mama leo anamwombea Takayuki arudishwe, yani akawa anamwambia naomba basi ikiwezekana, naomba basi umsamehe Takayuki arudi.
あの時私、ハンドルを握
Akaanza kumsimulia siku ile mimi nilivyokuwa nakata kona, nilikuona wewe na tena ulikuwa umevaa uniform inafanana na Takayuki kabisa.
って学校なの。
Nikaanza kujiuliza sasa nitawezaje kukukanyaga na gari. Muda huo huo kidogo nikaanza tena kumuona mamako anatokea.
こんなことだけにハンドルを
Sasa nilikuwa nataka kupinda mstelingi niende kwingine, mamako naye ndo akatokea mbele, ikawa ndio hivyo tena.
飛び出して。今日何食べる？
Kumbe siku ile basi mama alikuwa anamuuliza mwanae, unataka kula nini mwanangu? Mama kijana wake anamwambia mimi nataka kula samaki. Sasa ndo gari ilikuwa inatokea kwa nyuma na kuna kiupepo fulani kilikuwa kinapita pita hapo, mwavuli wa kijana ukawa umepepea. Sasa kumbe huyo Saori alikuwa ndio anataka kufanya jambo lake sasa. Sasa wakati anaona huyu mama tena anapita, unajua tena alishapanga tukio. Kwa hiyo lile wenge sasa kutokuelewa sasa amgonge mtoto au mama. Nafikiri aliplani kama kukwepa sijui, ikatokea ndio ajali sasa. Kwa hiyo akawa amemuua yule mama. Lakini target ilikuwa sio huyo mama, target ilikuwa ni huyu mtoto. Kwa hiyo ni kusema basi siku ile ilikuwa ni kama tu mipango ya Mungu mwenyewe. Ndio Hokuto mpaka leo anaishi, maisha yanaendelea. Sasa amekuwa akipitia mambo mengi kabisa. Inaonekana huyo mama hakuachaga kuendelea kupambana mpaka mwisho, hata kile kisu ambacho basi Hokuto alichomwa wakati ule alipokuwa anamsubiri mkewe washerehekee birthday, inaonekana pia ilikuwa ni mipango yake yeye kama yeye. Na ndio kumbe basi mumewe alikuwa akimfuata kila mahali akihakikisha kwamba basi mkewe hatafanya ujinga kama huo tena. Basi ni kusema kwamba baba yake mdogo na Hokuto si mtu anayehusika kumuua mama yake na kijana. Basi ndio hivyo. Basi hatimaye Hokuto alimfuata mkewe akamwambia, naomba unisamehe sana Chiwa.
まない血は、俺はここで そうだ。
Inaonekana kama sasa nitafanya maamuzi ya kurudi kwenye mapambano tena. Mke wake naye alifurahi sana, akamwambia ni sawa kabisa mume. Ndio mambo ambayo mwanamke huyu aliyatamani kuyasikia. Sasa akamwahidi akamwambia, usijali, mimi niko pamoja na wewe. Basi jamaa alifurahi sana, ni mtu ambaye huwa anamuelewa sana mkewe. Hapo basi akamwambia mzee akasema sasa kutoka sasa, kijana akasema kutoka sasa nitahakikisha mimi nitakuwa kiongozi mashuhuri wa makampuni yetu na dunia nzima itanijua.
通用する気。
Ni mtu special, ni mtu maalumu, ana uwezo mkubwa na hali ya juu sana. Jamani, nini kinaendelea hapa?
Mbona nasikia sikia kelele jamani, mpaka nashindwa kulala.
残念だったな。もう全部終わった。
Yaani wewe umepitwa na vitu kibao hapa.
見せ場はな、一件落着だ。
Hapa tumeshamaliza kuzungumza kila kitu.
まだ私たちにはやり残したことがあります。
Nafikiri bado kuna kitu kimoja bado sisi hatujamaliza. Akamchukua mkewe,
行こう。
akamwambia tuondoke. Ladies and gentlemen, kuna kitu kilikuwa kimebakia. Tunapelekwa mahala ambapo tunaliona hili ni kanisa, hili jengo la kanisa. Basi leo aliamua kwenda kuibariki ndoa yake kanisani. Wote tunajua basi hii inaitwaga kupasha kiporo. Ikiwa ushamtia mtu mimba na nini, ndo mnakumbuka kwenda kuvalishana pete kanisani. Wengi hawatakagi kuita ndoa, wanasemaga ni kupasha kiporo. Maana yake ameishi na mwanamke huyu muda mrefu. Sasa alishakuwa kama mke tayari. Isipokuwa basi leo ameamua aitie baraka ndoa yake kwa kwenda kuonana na padre kule kanisani. Na hivi ndivyo ambavyo basi mambo yanakuwa. Amevalishwa pete ya uchumba pamoja na pete ya ndoa. Hicho tu ndo kitu pekee kilichokuwa kimesalia. Basi mtazamaji, unaweza kuona mambo ni mazuri kweli kweli. Asante sana basi mtazamaji kwa kuifuatilia season hii kutoka tulipoanza episode ya kwanza hadi basi tumefika katika episode hii ya mwisho. Nipende tu kusema na kushukuru sana. Wewe ni shabiki yangu namba 1 na mimi nakupenda kweli kweli. Nataka tu nikwambie burudani zitaendelea na nitakuja na season nyingine mpya. Wakati wowote ule ukitaka kuzitazama season zangu moja mpaka, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kupitwa na kipande chochote, ukiingia kwenye channel yangu ya YouTube, wewe nenda kwenye sehemu, yani chagua sehemu ya playlist. Utazikuta playlist zenye majina ya movie. Kwa hiyo ukifungua playlist unakuta movie zote ziko kwenye playlist moja huko ndani, kuanzia kipande cha kwanza hadi cha mwisho. Lakini basi mtazamaji, ujumbe kutoka studio nataka nikukumbushe tu. Sasa hivi nimefungua YouTube channel nyingine mpya, na hii ni YouTube channel kwa ajili yako wewe mtazamaji. Kazi zangu kuhakikisha kwamba zinakufikia popote pale ulipo, lazima basi niweze kuweka vitu vingine vizuri ambavyo vitakuvutia. Basi fanya vyovyote unavyoweza ili uweze kuungana nami katika YouTube channel hiyo. Ukiingia kwenye YouTube basi mtazamaji, tafuta, andika kama ilivyoandikwa hapo kwenye screen yako ya Lukindo. Ukishaipata channel, tafadhali mtazamaji, basi subscribe mara moja, utakuwa umeungana na mimi katika channel mpya, na basi mambo yatakuwa mazuri kwelikweli. Kule kuna movie mbili tayari nimeshakuwekea, na hivi karibuni nataraji kuweka movie nyingine. Kwa hiyo basi nenda kazitazame movie hizo, weka comment yako pia, niambie wewe ni nani, unatazama labda uko sehemu gani, na nitafurahi sana nikijua basi uliupata ujumbe hapa na ndio maana ukaenda kule. Lakini cha muhimu kuliko vyote mtazamaji, subscribe kwenye channel, hakikisha tuko pamoja. Jinsi ya kusubscribe basi, unapogusa neno subscribe mtazamaji namna hii, unabonyeza na ile kengele pale pembeni. Basi hapo unakuwa unapata notifications mara kwa mara. Basi nitoe shukrani zangu kama jinsi ambavyo unaweza kuona, sinema ndio imefika mwisho. Maisha ya wawili hawa yanakuwa ya furaha baada ya pete ya ndoa kuwekwa kwenye kidole, inakuwa ni happy marriage, mambo yanakuwa sawa sawia. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Nilikuwa nawe tangu mwanzo wa sinema hii hadi hapa tulikofika. Basi tuko tamati. Unaweza kuona basi watu mbalimbali ambao walikuwa ni watu wao wa karibu walitumiwa zile postcard na wote walisherehekea pamoja nao kwa namna ya kufurahia ndoa yao. Mzee naye pia alipokea postcard akiwa na pisi yake.
幸せにな
Sasa hivi mzee ana pisi yake. Mzee kama kawaida ana enjoy sana maisha, wanacheza sana kamari na huyo pisi yake. Basi ndio hivyo mtazamaji, mambo ndio kama hayo. Mtu na mumewe walikuwa wakiendelea kuenjoy maisha yao. Waliamua tu kula bata, sasa wanaelekea zao kula fungata. Haya basi, karibu sana, karibuni tena kwa mara nyingine kwenye kitu kipya, upate mambo mapya. Channel yetu mpya inaitwa ya Lukindo. Subscribe kwenye channel yetu hiyo upate filamu mpya, tamthilia mpya, simulizi mpya. Asanteni na basi niwatakie wakati mwema.